Naam, habari yako. Naamini ya kwamba unaendelea salama kabisa, ni mzima wa afya. Hivi leo tena nakuletea picha nzuri sana ya mwanafunzi ambaye nimemfundisha, nimemwelekeza namna ya kuweza kutengeneza sabuni za kuogea nzuri sana na ametengeneza, na haya ndio matokeo yake. Kama unavyoona hapa, hii ni moja ya sabuni nzuri sana ambayo ametengeneza mwanafunzi ambaye nimemfundisha jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni nzuri sana, sabuni nene nene iliyojaa. Sabuni kama hizi kuna baadhi ya watu wengine wanaziuza kwa shilingi 10,000, shilingi 10,000, shilingi 5,000, na ni nzuri sana sabuni hii kwa wale ambao wanachunusi, madoa, yani tuseme kwamba ngozi yenye changamoto yote ile, kwa sabuni hii lazima awe safi. Na hapa alikuwa ananionyesha baadhi ya malighafi ambazo nilimwelekeza aende akanunue dukani, ameenda kununua dukani. Hapa amezipiga picha na anaonyesha kwamba ni zenyewe au la. Hapa tunaona kuna mafuta, kuna caustic soda imewekwa hapa, ameshanunua. Kuna silesi, ni baadhi ya malighafi ambazo alienda kununua kwa ajili ya maandalizi ya kutengeneza sabuni. Na hapa sasa tunaona kwamba hii ni juisi, kwa sababu sabuni yake hii ni ya mimea, sabuni ya mimea, lakini zaidi zaidi ni mchele na manjano. Kama unavyoona hapa ni manjano. Manjano hii ametengeneza usiku. Baada ya kutengeneza ile usiku akanitumia picha ya kwamba mwalimu, angalia, tayari nimeshakwisha kutengeneza hii juisi yangu. Sasa je, viwango vyake vinastahiki? Hapa alinipigia picha akinionyesha kama kweli ile juisi iko safi, nami nikamwambia kwamba juisi iko safi, aiache mpaka kesho yake atakapoenda kutengeneza sabuni yake ikiwa na viwango vya TBS. Tayari kumeshakwisha kucha. Kwa sababu ile juisi itengeneza nyakati za usiku, kumekwisha kupambazuka tayari. Hapa amekwisha kuandaa baadhi ya vitu vyake hivyo atakavyovitengenezea sabuni. Na hapa tunaona kama hapa tayari hapa hii ni juisi. Hii ni juisi ambayo ameshakwisha tayari kuitengeneza na amekwisha kuiandaa vizuri na amekwisha kuchanganya kwenye baadhi ya mimea ambayo kwa namna moja ama nyingine imeweka kuweza kuimarisha ubora wa hali ya juu sana wa sabuni hii ya mchele na manjano. Hapa ni mchele na manjano, lakini na baadhi ya vitu ambavyo ameweka kama unavyoona hapa, hii ni baadhi ya mimea ambayo ametengeneza kachuja. Ni baadhi ya mimea ambayo amechuja ili apate juisi safi sana kwa ajili ya kuweza kutengeneza sabuni yake nzuri sana ya manjano na mchele ama mchele na manjano. Tunawaelekeza watu namna kutengeneza sabuni nzuri sana. Sabuni hizi ni bora kweli kweli. Sabuni hizi utakapotengeneza ni wewe mwenyewe tu shindo. Kwa sababu gani? Zinakuwa na viwango vya hali ya juu sana. Na huu ni ubao. Huu ni ubao ambao tunaona kwamba atakuja kuweka ule uji mara baada ya kuweza kukamilisha swala zima la kuweza kukoroga ule mkorogo wa uji wa sabuni. Kama ameweza kuchanganya na mafuta, atakuja kuweka kwenye ubao. Tayari hapo tunaona kwamba kushakuja kuchanganya mafuta, tunaona kwamba ameshakwisha kuweka caustic soda solution na mafuta yake. Tunaona kwamba tayari hapa anakoroga kwa ajili ya kuweza kupata uji safi sana, uji ambao tayari kwa ajili ya kuweza kupata sabuni yetu. Na yeye ni miongoni mwa watu ambao tumemfundisha, tumemwelekeza kwa namna ya simu jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni zetu hizi. Sisi tuangalie umbali, haijalishi huu ni umbali kiasi gani, tunakuelekeza kwa njia ya simu, unafanya kazi zako. Lakini kama uko hapa Dar es Salaam, tunakufuata, tunakuelekeza namna kutengeneza. Lakini hata kule mikoani tunaweza tukaja huko tukakuelekeza jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni nzuri sana. Unaona sasa hivi tayari sabuni yake imeshakwisha vizuri sana, imekorogeka vizuri. Huo ni uji sasa, anaenda kwenda kumimina kwenye hicho kibao. Na mimina kwenye hicho kibao, kibao safi sana ambacho kimepimwa vipimo vya hali ya juu sana ili kuweza kupata sabuni nzuri kweli kweli. Hapo anamimina, tunasema huo ni uji. Uji ambao umechanganyika kati ya hii ni caustic soda solution pamoja na mafuta. Mafuta haya ya mbosa, mafuta haya ya mise. Amekwisha kutengeneza sabuni yake hapa, anaitengeneza kwa viwango vya hali ya juu sana. Hapa tayari tunaona kwamba sabuni imeanza kukauka. Na hii ni kwamba baada ya masaa 2 au saa 1.5 tayari sabuni yako itakuwa imeshakwisha kukamilika, tayari kwa kuweza kuingiza sokoni. Kwa sababu gani? Unatengeneza sabuni yenye viwango vya TBS. Sabuni hii ni nzuri sana kwa wale wenye harara, kwa wale ambao wana madoa madoa usoni, lakini pia hata kwa yule ambaye si kwamba ana changamoto ya ngozi. Hii hata kama una changamoto ya ngozi ni sabuni moja nzuri sana. Unaona kama hapa sasa tayari hapo kusha kukata sabuni yake.
Tayari hapo ameshakwisha kukata sabuni yake. Sabuni inaonekana iko vizuri kweli kweli, sabuni iko bomba kweli kweli. Sabuni hii ni nzuri sana kama jinsi unavyoona hapa, amekwisha kukamilisha sabuni zake hizi. Huyu ni mzaliwa wa kwanza wa sabuni zake hizi. Sasa hapa amekwisha kuelewa jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni yake. Sabuni yake matata kama unavyoona hapa, ina unene ama ujazo wa hali ya juu sana. Hii ukimwambia bwana na kuuzia kwa shilingi 10,000, mtu aweze kukataa. Na kuuzia kwa shilingi 5,000, mtu aweze kukataa. Uweze kuuza hii kwa shilingi 2,000 hata kidogo. Kwa sababu gani? Ina viwango vya hali ya juu sana na ina unene wa hali ya juu sana. Kwa wale ambao wanaotamani kuweza kujifunza nasi, waandike 0755 240 136. Kama nawe unataka kujifunza jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni, wasiliana nasi kwa 0755 240 136. Wasiliana nasi kwa 0755 240 136. Huyu ametengeneza sabuni yake nzuri sana na sasa amekwisha kujipatia ajira ya kutengeneza sabuni. Kilichobaki hapa tu ni muhuri pamoja na maboksi, na siku si nyingi atatengeneza boksi zake na muhuri wake tayari kwa kuweza kuingiza sabuni zake sokoni. Uweze kuingiza sokoni sabuni ambayo haina muhuri wako wala boksi. Niseme tu ya kwamba endelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia YouTube yetu hii, na unapokuwa unaangalia hapa, ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu zingine, naomba usisahau kusubscribe, usisahau kusubscribe kale hapo uangalie, uwe wa kwanza kuwa unapata video zetu ambazo tutakuwa tunazirusha humu ndani, na vile vile tunakusihi upate kucomment na kushare, comment na kulike. Itakuwa ni jambo jema sana. Usisahau kusubscribe ili upate video mpya ambazo tutakuwa tunaziweka kila itapo leo. Comment vile vile like. Tunakupenda sana. Naitwa George Kayala, mkurugenzi wa Gevi Product.